Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mpenzi mtazamaji wa BinaTv, tumekuambia leo tuko Kibaha mkoani Pwani ambapo kunaenda kufanyika uzinduzi mkubwa sana wa Angels moja inaitwa Wanawake na Biashara Kibaha. Tunaenda kujua kila kitu kuhusiana na wanawake na biashara Kibaha ni nini. Kaa na sisi mwanzo hadi mwisho wa hii event. Atakayekuwa anakuongozea hii interview anaitwa Mr. Mapromo. Na habari yako sister?
Nzuri za Salama.
Mzima kabisa. Umependeza sana.
Asante.
Wanawake mnaweza bila kuwezeshwa au mnaweza wenyewe?
Tunaweza bila kuwezeshwa.
Au sio? Sasa leo tuko hapa Wanawake na Biashara Kibaha. Cha kwanza kwa yule ambaye ndo anaisikia kwa mara ya kwanza, anaweza kujiuliza ni nini hicho, unaweza kutuelezea kidogo?
Ni taasisi ambayo tunaizindua leo, ambayo ya kuinua wanawake katika biashara na kumwezesha mwanamke kujiamini na kusimama katika miguu yake pasipo kufikiria vikwazo wala changamoto zozote ambazo huwa ni changamoto nyingi sana zinatokea kwa wanawake. Kwa hiyo sisi tunawaempower wanawake ili waweze kusimama on their feet without any quarrel, na asiogope mishale, ajue kabisa kwamba hii mishale nitawezana nayo. Kwa hiyo ina maana ni a big step, yani kuwa WBK ni a big step. Yeah.
Kitu kikubwa sana, wazo kubwa na idea pia ni kubwa. Wazo lilianzaje mpaka kufikia hatua ya kutengeneza kitu kikubwa kama hichi? Taasisi.
I say wazo lilikuwa yani kama yani si niseme masiala, yani all in all ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wazo lilikuwa la mwenyewe CEO Ashura. Ya, kwa hiyo wazo lake alilileta tukalipokea, na lilikuwa tu yani la kitu ambacho tufanye labda matamasha tu, matamasha matamasha. End of the day tukakuta kwamba wanawake wengi wanaitikia sana hizi tamasha, wanaitikia sana wito tukianzisha labda jambo fulani wanawake, yani kuna push kubwa sana. End of the day tukasema kama hili linawezekana na hii nguvu ipo, kwa nini tukaweka taasisi yetu tukatengeneza NGO yetu ambayo mwanamke kesho kesho kutwa akisimama akiingia ndani, ina maana kwamba hatojutia. Na wanawake wameonyesha mwitikio mkubwa sana, kwa sababu hata hii uzinduzi ilifanyika just for a month na mwitikio ni mkubwa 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 sana.
Safi sana. Mimi nimependa sana kwa sababu mimi niko ndani ya tukio kabisa. Nilichokipenda ni kuwa maandalizi, namna watu walivyopendeza, namna watu wanawake walivyojitokeza. Hii kuwa inspire wanawake. Mlipata changamoto zipi? Yani kuwa invite na vitu kama hivyo mpaka wao kujoin kiasi hichi yani?
All I can say ni kwamba yani changamoto sio kubwa sana, ni zile mild, yani changamoto ndogo ndogo, lakini ni tunaweza kuzisort, tunaweza kukabiliana nayo. Na all in all ni kwamba yani katika asilimia 100 kama ni changamoto asilimia 20, 80 nzima it was good, it was smooth, tume flow. Yani tulikuwa tuna flow, tuna flow, tuna flow. Tunamshukuru Mungu. Hatuwezi kusema tumeweza sisi, bila Mungu unafikiri hata hili la leo lisingewezekana. Yeah.
WBK ni Angels ambayo sasa inaenda kufanya mapinduzi makubwa sana haswa Kibaha na mkoa wa Pwani kwa ujumla. Sasa mnaenda kujihusisha na vitu gani haswa ndani ya WBK?
WBK tunaelimisha wanawake, tunajihusisha na kuelimisha wanawake, na maana baadaye taasisi itakapokuja kuwa kubwa, ina maana itafika stage tutakuwa tunawapa mikopo wanawake waweze kuinuka na kutanua wigo wa biashara zao. Wanawake wengi sana wanakuwa wanakwama kwenye kipato. Anakuwa na idea lakini anawaza naanzia wapi, sina 100, sina 200. Au unakuta mwingine tayari ana idea na kashaanza kufanya lakini hakui kutokana na kukosa nini? Kukosa mtaji mkubwa na kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo sisi WBK tunasimama na wanawake katika ndoa, katika biashara, katika kupeana ushauri na nasaha, msaada wa hapa na pale, hata ushauri pia. Kwa hiyo ina maana sisi tuko kote kote, hatubagui sekta yoyote. Maana tupo, fikiria tuko kwenye mahusiano ambayo ni ndoa. Kwa hiyo tunawasaidia sana wanawake kwenye idara ya ndoa. Ndoa imekuwa ni kikwazo sana kwa wanawake kujinyanyua na kuingia kwenye biashara au kufanya jambo fulani. Ndoa imekuwa ni kikwazo kwa sababu ya mwanaume, lakini mwisho wa siku sisi tunasimama na hao hao wanaume, tunawaweka chini, tunaongea nao, tunawapa mifano ya sisi wengine ambao tumefikaje, tumekuwaje. Kwa hiyo ina maana yule mwanamke wake ambaye amemweka ndani, amemfungia mlango na kumwambia hakuna kusonga mbele, ina maana yule sasa Atanyanyuka, atafungua mlango, hata kama kuna kibunda, shika mke wangu, huna cha kufanya, utakuja kwetu, tutakushauri. Mume akishakubali kwa moyo mmoja, kila kitu kinaenda sawa.
Nakubali sana. Kwa sasa hivi Tanzania tunaongozwa na rais mwanamke. Hii kwenu WBK inawaongezea nini? Inawaonyesha nini pia kwenye taasisi kama hii?
Mama Samia, she's doing good. Shout out sana kwake. She's doing good. Na yeye ndo anatupush sana wanawake. Kama sasa hivi ukiangalia, sasa hivi imekuwa wanawake ndo tunapiga sana kelele, yani kila siku kila kitu mwanamke. Sasa hivi tuna makonda wameongezeka wanawake. Hawa watu wa kwenye petrol station wameongezeka wanawake wa kufill tanks. Yani tumekuwa na vitu vya ajabu. Huwezi amini, juzi natoka nimeenda sehemu nakutana na wasichana, mabinti wadogo wanarekebisha nguo zao za VETA. Nauliza mnaenda kusomea nini? Wanakwambia mekanika. Sasa fikiria kiasi gani ambacho mama ametufanya sisi wanawake tusiogope chochote. Kwa kweli yani ni big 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 step kwa Tanzania. Yes.
Mimi nikushukuru sana. Nadhani tunaenda kushuhudia mambo mengi sana kwenye uzinduzi huu wa leo. Nini sasa unategemea? Nini umo ndani, kwa sababu na wewe nadhani ndo unaingia. Nini cha tofauti unaenda unakitazamia?
Leo ni kufurahi, leo ni kucheka, kufurahi, kula, kunywa na kucheza, kwa sababu ndo tunazindua rasmi taasisi yetu. Yani for the first time tunazindua na tayari tuna cheti chetu cha kusajili. Kwa hiyo ina maana tuko, yani wanasema yani nimekamilika na magwanda yote. Kwa hiyo ni kufunga, yani humu ndani ni furaha na kidogo tutapata vielimu vya hapa na pale vidogodogo, kwa hiyo vitatusaidia. Na humu ndani nategemea wanawake ambao bado hawajaingia WBK waweze kuingia WBK. Yes.
Mimi nakubali sana, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.